Na mbele ya kuanja, sisi ni kundi ya Yesu Kristo, tunakia tangaza kweli ya Yesu Kristo ili mimi na wewe tujue kweli kama ni nini, lakini kweli c'est un homme, son nom c'est le Seigneur Jésus.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Tuko kundi ya Yesu, tunakia tangaza Mungu wa kweli, maana Mungu wa kweli haiko mwingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu wa kweli jina lake Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na mbele ya kuanja tunakuwa nazunguka mahali popote.
Ndio. Ndio.
Niliambia wengine gisi nitakuwa hapa, tutakuwa na Panafricain.
Ndio.
Malheureusement walisema watafika, mea hawafike.
Ndio.
Msie njo barasta barasta, sie tumefika sasa. Kama uko rasta pia onesha burasta wako wapi.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mbele ya kuanja tuanje na maombi.
Ndio.
Baba wetu uliye mbinguni, Yesu Kristo, tazama tunaanza programu yetu, uwe pamoja nasi kuanza na kumaliza kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tunatembea hivi, kama uko na kesio kuyauliza, tutafanya hapa une heure du temps.
Ndio. Ndio.
Saa une heure inaisha, tunarudia kwetu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa jana tulikuwa pale chini Muri Kinshasa, tukasema leo tutakia fanya débat hapo, paske sie mwaibu tembo sie ndio watumishi wa kweli, na kama kule kunaweza kuwa mtumishi mwingine wanajiitaka ni wa kweli, kama ubiri yake sasa sie ule mtumishi ni wa shetani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Nani aliyeumba mbingu na dunia?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu Baba?
Yesu Kristo.
Hata kama wale wanapinga Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Hata kama unapinga Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Tuchome baurani, tuchome babuvame.
Tuchome. Tuchome.
Kweli kweli tunawaambia mwaibu tembo yote, muvuma yote inajitaka morasta ni abavuta bangi.
Ndio. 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 Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Muvema yoyote inajita kama barasta.
Ndio.
Nye barasta.
Ndio.
Mie huyu mbalabala mulisema mlinikimbia ko mie huyu. Nimeleta na estrima muko wapi? Vyombo vya shetani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuchome baurani.
Tuchome.
Tuchome barasta.
Tuchome.
Tuchome bavuta bangi.
Tuchome.
Oh, tunaleta asili, murudilie vya zamani. Inaomba murudilie vya zamani. Eske we kaleso yenye unavala ni ya nani? Nani ndio alitengenezaka?
Mzungu.
Hey, ya nyie mnatuletea vya wazungu, vya wazungu. Ile kaleso unavala, nani ndio alitengenezaka?
Mzungu.
Haiko mzungu.
Mzungu.
Ile telefoni yuko nayo, nani ndio alitengenezaka?
Mzungu.
Ile Android yuko nayo, nani ndio alitengenezaka?
Ni mzungu.
Na wanaonaka, sisi tunarudilia asili tena, ndio wale wanashambikana kuma moto. Tena ndio wale turudilie asili, turudilie asili. Wewe uko unasema turudilie asili. Wewe peke peke ndio wale tena mniambie mwasetre hata mmoja. Mutatakulu wa mmoja mwenye alitembeaka kumoto. Oh, turudilie asili, turudie asili tena kuna shambikano na wanaacha mambo, wanaacha malungo, ndio wale wanashambikana
Kuma moto.
Wanashambikana kunini? Kuma moto. Kukosa kunini? Kujua. Turudie asili, ona mtu anajuaje kwa manyele, manyele za huku za huku za huku. Asa ile ndio nini? Ndio asili. Mimi niliwaambia kitu kimoja, kama kule huko rasta, kuya hapa. Mie ndio huyu hapa kuveshe yashe we.
Kuya.
Oh, Jacob alikimbia, Jacob alikimbia, si mie huyu.
Kuya.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunawaambia kweli.
Ndio.
Mungu ni mmoja na jina lake Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Kanisa yote ya kusema kwamba Yesu haiko Mungu Baba ni ya shetani.
Ndio. Ndio ni ya shetani.
Kama ni kanisa yako ni ya shetani.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila mtu yoyote wa muhimu tempo wa kusema oh, Yesu aliombaka basetre ni chombo cha nani?
Ndio. Ndio. Cha shetani.
Wewe usomake Biblia.
Ndio.
Wewe unatoka kule na bangi yako unavuta bangi, sasa unakia na vimanyele vya kufika huku vya huku na vya huku. Oh, Yesu naye aliombaka watatakulu bake. Unasoma verse, unatoka kule mbangi yako mumoshi ya bangi, unasema na Yesu aliombaka watakulu. Aliombaka basetre. Uko chombo cha shetani wewe.
Ndio.
Tuchome wa urame.
Tuchome.
Wewe urame niko na kuita hapa, mie huyu hapa kuveshe yashe.
Ndio.
Kuya nionesha wa Mungu wako basetre wako wewe. Chombo cha shetani wewe.
Ndio.
Pumbavu. Biblia inakuita huko nini?
Pumbavu, na tena Biblia inakuita uko haramu wewe.
Na tena kwa nyoka.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, la Roho Mtakatifu, mwenye alikubatizaka ni chombo cha shetani.
Ndio. Moja, mbili, tatu. Ndio.
Sai kama ulienda kujisoma asubuhi, ulienda poteza muda yako bure.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila mtu yoyote mwenye iko hapa Muropwe VGH mwakuiko mkanisa ya kusema Mungu ni utatu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu na Bichiru. Amen. Ni kanisa nani?
Ya shetani.
Lakini Mungu ni mmoja. Sono seki Jésus Christ.
Amen.
Jina lake ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Na njoo Mungu mwenye tumekuwa waonesha hapo.
Ndio.
Hapana Mungu wa kuomba ba ancêtres. Eh? Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila kanisa yoyote.
Ndio.
Wakisha tu. Wakisha tu. Okay. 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 Gusa pale, pale, pale kwenye kafishe.
Ndio.
Haleluya. Okay. Okay, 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 okay. Kale kafishe pale. Okay, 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 okay. Tunaita yoyote mwenye iko na question. Kama uko na question kuya tuongee juu ya maneno ya Biblia. Tumekia sie tunatembeaka na Biblia. Hapa haiko kusema Bwana awe nanyi. Hapo mondo aisube wewe. Hapa haiko vile.
Ndio.
Ukikuta tumedanganya kia tuzungumuze pamoja kweli ya nani?
Kwa Yesu Kristo.
Ya Biblia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila mtu yeyote wa kusema kanisa yote ya kuhubiri aseme pombe ni dhambi, ni ya shetani. Amen, amen, amen. Ile ndio verite. Kanisa yoyote kama ni kisomo chako wanahubiriaka basi pombe ni dhambi, ile ni kanisa ya shetani.
Ndio.
Sie tunasemaka mtu yoyote akikunywa pombe unalewa, wewe ndio tunatenga.
Ndio. Ndio.
Biblia inakondane ulevi, lakini kukunya kumkristo haiko dhambi.
Ndio. Ndio.
Na kila Mkristo atafikaka mbinguni atakunyaka pombe, vipande vishuke.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila mtu yoyote wa kusema wokovu inaishaka huko chombo cha shetani.
Ndio. Ndio.
Asema yaani leo umeamini Yesu, sasa umeamini Yesu leo, wakati umeanguka mkazambi ataka dogo, Herode ja, Yesu haiko tena wako, umekuwa wa shetani. Ile ni wokovu ya namna gani? Lakini sisi tunakwambia wokovu ni wa milele.
Ndio.
Kufika mbinguni haiko njia ya comportement ya mwanadamu.
Ndio.
Huko condition moja kupata uzima wa milele ni kuamini Yesu Kristo.
Ndio. Ndio.
Pwetre. Haiko njia ya tabia ya mwanadamu.
Ndio.
Mwenyewe wote mniambie huku, nani njoo afanyeke dhambi? Unaanza Mungu akiona dhambi ya wanadamu, nani atakayeshimama?
Hakuna heshima.
Nani atashimama? Hakuna. Kufika mbinguni ni condition moja.
Ndio.
Unatubu, unabatizwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pwe. Na Yesu anasema una uzima wa nini? Wa milele.
Milele.
Uzima wa milele hauishake.
Ndio.
Mkristo hata alikufia mzambi namna gani? Sofe kuua mtu ana uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Ndio verite ya Biblia. Kama unapenda ujue kweli, kia tukuoneshe kweli ya Biblia.
Ndio.
Ile ndio verite. Kila kanisa yoyote, kila mwenye iko hapa anavala chapele, huko chombo cha shetani.
Ndio. Ndio.
Kila mtu yoyote mwenye alienda kukanisa mchana, ukakula komunyo mchana, ukakula meza ya Bwana mchana, ulienda poteza muda yako bure.
Ndio. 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 Ndio.
Kila mtu yoyote wa kubeba chapele, wa kubeba kamsalaba, uko chombo cha nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Cha shetani.
Ndio.
Wewe nipatie verse nani ndio alipatiaka Wakristo
Masala.
na misalaba machapele. Kila mtu aliyebatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunakwambia saa hii ungekufa unaenda kwa shetani.
Ndio. Moja, tatu. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunakwambia kweli, ubatizo wa kweli unatendeka kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
Kristo.
Kila mtu yoyote mwenye iko nanisikia saa hii, iko mkanisa yenye nashimamiwa na mwanamke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Banamuke wa kushimamia makanisa ni bambaraga.
Ndio.
Visomo vyote vya kuanziwa na mwanamke ni vya bambaraga.
Ndio.
Mwanamke hawezi fundisha mchisomo cha Kikristo.
Ndio.
Kama unaona mwanamke huku iko napita iko na ubiri, ule mwanamke ni mparaga.
Baraka kweli kweli.
Umukamate Umukamate umbebe mshato yako, umuvae vyote vile unapenda.
Ndio.
Paski iko natafuta huku, iko natafuta, iko nazunguruka huku, iko natafuta ndio wanaume.
Wa Bwana.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kila kanisa yoyote yenye iko masanamu, sanamu za marimite, sanamu za misalaba, sanamu sijue za mafoto, ni kanisa ya shetani.
Ndio. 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 Ndio.
Kila kanisa yoyote na kila mtu mwenye iko hapa anaombaka Maria wa Katolika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maria wa Katolika ni pepo mkubwa, haiko njo mamake Yesu wa Biblia.
Ndio.
Kama unamuombaka unapotezaka muda yako bure, uko naomba njo bili. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu alisema hivi, wakati mnapoomba, omba baba yako aliye wapi?
Ndio. Ndio. Mbinguni.
Unipatie verse hata moja kwenye Yesu alisemaka mnapoomba muombe mama. Mama tuombee.
Nyoko nyoko.
Tuombee. Mioyo tuombee. Yesu alisema wakati munaomba muombe baba aliye wapi?
Mbinguni.
Ndio maana magharibi ya leo tunakuhakikisha kweli.
Ndio.
Ukasirike ninakuona.
Ndio.
Maria wa Katolika haiko njo mama yake Yesu wa Biblia. No. Maria wa Katolika ni kapepo kabarome.
Ndio.
Tuchome Maria wa Katolika.
Tuchome.
Tuchome Maria wa Katolika.
Tuchome.
Tunamchoma kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Ule haiko njo mama yake Yesu wa Biblia.
Ndio.
Ifo mnajua kweli ile ndio verite.
Ndio.
Kila kanisa yoyote yenye inasimamiwa na pape, tuchome mapape, ba cardinal, ba monseigneur, ba archevêque, wote ni vyombo vya nani?
Ndio. Ndio. Tuchome. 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 Tuchome.
Vya shetani. Munipatie verse kwenye Yesu aliachaka pape mu Biblia.
Leta verse.
Mikro njoo.
Amen.
Kila kanisa yoyote yenye iko mopape, cardinal, monseigneur, archevêque, curé,
Ndio. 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 Ndio.
ni ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Niseme mtupatie tu verse ile inatosha.
Ndio.
Kwenye Yesu aliachaka pape, kwenye Yesu aliachaka monseigneur.
Ndio. Leta verse.
Acha kushanje sauti. Kuna alisema mbaya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunakuya hapa juu tukie kuonesha kweli.
Ndio.
Na kweli ni moya.
Ndio.
Lakini wakoserne leo hawafike.
Ndio.
Wenye walisema watafika hapa leo.
Ndio.
Wasema wanakia tukimbia hapa.
Ndio.
Sie njoo hapa hapa. Ule Jacob tutamkimbia hapo Butembo. Mie njoo huyu kuvesi ashi. Nimeleta na estrima. Nye barasta. Mwingine iko huku anaombaka manyimbo za marege. Alienda kaiba seme na Yesu aliombaka basokulu yake.
Ah.
Wakati mnavutaka mabangi, unatoka kule moshi ya bangi, unajua unasema na Yesu mwasa babota takulubiwa. Tupatie verse wewe.
Leta verse.
Mathayo 17, nini na unaleta verse wewe peke peke uelewe. Chombo cha shetani. Haleluya, haleluya.
Ah, tuchome.
Tuchome barasta. Tuchome barasta.
Tuchome.
Barasta wote wa Butembo ni wavuta bangi.
Ndio.
Tuchome barasta.
Tuchome.
Turudie asili, turudie asili. Menjo ule iko napanda mabajaja, anatoka hapa anarudia wapi? Anaenda njia panda.
Anaza
Niambie asetre moya mwenye alipandaka mabajaja hapa.
ndio majaji.
Nipatie hata muasetre mumoya mwenye alishambikanaka na mwingine kumoto. Ho, ile manyumba yote ya Butembo itaishaka. Ile manyumba yote ya Butembo itaishaka. Itaisha, inaomba zile malikarne zote ziangukie chini. Tunarudilia tena kujenga vinyatsi. Lakini hapa babile wanawazaka wala ni bangi.
Ni bangi. Ndio.
Tuchome barasta.
Tuchome.
Tuchome barasta.
Tuchome.
Barasta wote ni bavuta nini? Bangi. Mtoto wako akazaliwa akiolewa na murasta na metringwa.
Niwo maheria.
Wa maeria. Dada. Dada. Na unapenda tu mvuta bangi, mvuta bangi. Iko navuta bangi, iko anasema njoo asili. Unaona anapita kwenye huko iko nanuka kwa mafuta kama njoo mbarika, ambo ile njoo mafuta ya chini. Mtoke mumshinga.
Tutakushua.
Mie njoo huyu niko hapa mkulekuye kudeba. Mie njoo huyu. Msemo nilikimbiza Jacob aliki. Ule pastor atakimbia. Mie huyu kuveshe ashi.
Kula.
Chombo cha shetani wewe.
Chepae.
Paye no tuwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini ngoja niwasomee hapa verset moja.
Ndio.
Actes des Apôtres chapitre 25, chapitre 10 verset 34.
Ndio.
Hey, Biblia ni ya wazungu. Hey, Biblia ni ya wazungu, haiko ya weusi. Huko mjinga njoo. Acha bangi peti uokolewe. Bangi na batesa.
Warasta wote ni bavuta nini? Bangi.
Bangi.
Bangi, bangi, bangi. Wenye wanaujishaka mabangi huko Butembo ni warasta.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wenye wanaujishaka bangi mwa hii Butembo, leta munisikie, ni warasta.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Niko na preuve, si niko na preuve.
Ndio.
Wakuye kudebana onesha na wazi chombo cha shetani.
Ndio.
Tukamate Actes des Apôtres 10 verset 34. Inasomeka hivi. Na Petro alifungua kinywa chake akasema, hakika ninatambua ya kuwa Mungu hana upendeleo kwa mtu, lakini katika kila kabila yeye ambaye anamwogopa yeye na kutenda haki anakubaliwa naye. Hii verse iko clear.
Ndio.
Hii verse Paulo anasema, Petro anasema, aseme Mungu hana kapendeleo.
Ndio.
Mungu hana kapendeleo. Kenye Mungu anatafutaka tu watu wa kumuogopa.
Ndio.
Ukiogopa Mungu utapata access mbele ya Mungu.
Ndio.
Bila watu nyebiko nasema seme oh Mungu donc selo hapo ni kusema ke Mungu donc anakuwa wa taifa moja. No.
Ndio.
Mungu anasema mtu hata anaweza kuwa hapa Mubutembo, anakuwa mwa Butembo kama anaheshimia Mungu, Mungu atamtumikisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama anakuwa hata Munyarwanda, kama ule Munyarwanda anaheshimia Mungu, Mungu atafanya nini? Atamtumikisha.
Atamtumikisha.
Yaani Mungu yeye hana kapendeleo.
Ndio.
Usikuwe nadhania yeye Mungu ni wengine wanasema hapana, Mungu ni wa taifa tu moya, lakini hawezi kuwa wa taifa ya huko. Ile ni kukosa kufanya nini? Kujua.
Kujua.
Lakini Mungu ni wafasi yote.
Ndio.
Yenye Mungu anatuomba sie wote weusi na wazungu wambute ni kuogopa Mungu. Kama niko mweusi mie nikitembea kulingana na kuoga wa Mungu, Mungu atanitumikisha.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, Biblia ile haiko ya weusi, ile Biblia oh ni ya wazungu. Bo, na wewe sasa kama ni ya wazungu, jua nini uko na telefoni ya wazungu? Una hautembele yake chini, nioneshe kiato kimoja hata kinye ushatengeneza wewe. Uko nashambikana mbajaja njoo hii useme oh bajaja ni ya wazungu.
Hauko moyo.
Unaona? Hawa peti hawa warasta wote ni wavuta nini? Bangi. Turudilie asili tu. Wakati anagonjwaka hata rudilia asili yake. Anasema tuko na dawa zetu zetu. Dawa zetu zetu, tuko na dawa zetu zetu, hapana za kizungu. Mimi wakati kapururuka na mpiga, njoo ule anaacha dawa za enda ona kule. Piga na stope. Tuko naendelea tu na masolo. Hata kama instrument inakata tunaezie tunahubiriana na bila instrument. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio, sijui ile verite. Na Yesu aseme oh sie turudilie asili ya kwetu, asili ya kwetu. Unaenda ona yeye peke peke anaacha wakati anagonjwa. Sana anagonjwa, anaacha nini?
Ndio. Asili.
Anaacha madawa za asili.
Ndio.
Tena njoo anaenda wapi? Kwa hospitali. Wanaenda kutia hapo nini? Serumu. Mimi nakwambia nipatie asetre moya mwenye alivalaka, alimtia hapo serumu.
Leta.
Mwache bangi, tuchome barasta.
Ndio. Tuchome.
Tuchome barasta.
Tuchome.
Barasta wote ni bavuta bangi.
Ndio.
Turudilie asili tena. Sasa unagonjwa hautatumikia madawa za asili, wewe njoo ulete unaenda kwa hospitali wanakutia kwa serumu.
Ya kizungu.
Amina, amina, amina.
Amen.
Bo, nipatie asetre moya mwenye aliendaka kwa serumu ni nani?
Nani?
Tuseme serumu ni ya wazungu, acha ni ya wazungu basi. Tena njoo wewe, njoo ule muduka unasema mnipatie ile telefone ya bien, ile ya 13 Pro Max. Pumpafu wewe. Eske asetre gani njoo mwenye alikuwa na telefone ya 13 Pro Max?
Nani?
Bashinga njoo bale.
Ndio.
Bavuta bangi.
Ndio.
Barasta wote ni bavuta nini? Bangi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Aseme na Biblia. Hey, ile Biblia yenu ni ya bazungu. Ile Biblia yenu ni ya bazungu, haiko ya weusi. Muko na, munatoka moshi ya bangi, unaleta njoo unatatia bangi yako ku Biblia. Kema na Biblia. Biblia ni kitabu cha watu wote.
Ndio.
Wazungu wiko mu Biblia, weusi wiko mu Biblia, Wambute wiko mu Biblia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kongo iko mu Biblia, Afrika iko mu Biblia, na Butembo iko munini?
Ndio.
Mu Biblia.
Ndio.
Njoo mtu ache ko bangi, mwache bangi ku Biblia.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mudunia yoyote kitabu kitakatifu c'est la Bible.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Wani basomee hii verse. Oh, Biblia ni ya bazungu, ni ya bazungu. Tukamate wimbo wa Solomona chapitre 1 verset 5. Inasomeka hivyo. Mimi ni mweusi Lakini mzuri, binti ya Yerusalemu, kama hema ya Kedari, kama pazia ya Salomono. Unasikia? Huyo ni mtu mmoja anasema yeye ni nini? Mimi ni mweusi.
Ndio.
Huyu alikuwa mzungu kweli?
Hapana.
Ninakuonesha na mingi bwana yala mu Biblia.
Ndio.
Sefora alikuwa bibi yake Moizi, alikuwa mweusi.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mwenye aliokoka pale Gaza wa kwanza, mwenye Filipo alibatiza alikuwa mweusi.
Ndio.
Ndio mwache bangi ku Biblia.
Ndio.
Mungu ni wa wote. Biblia ni kitabu cha watu wote.
Ndio.
Amina, amina, amina.
Amen.
Mu Biblia haiko ya weusi, haiko ya weusi. Wewe sasa leta ya weusi basi. Ya weusi kwa wapi?
Leta.
Mkombozi wetu ni Kimbangu. Mkombozi wetu ni Kimbangu. Tuchome Kimbangu.
Tuchome.
Tuchome Kimbangu.
Tuchome.
Tuchome Kimbangu.
Tuchome.
Tuchome Kimbangu.
Tuchome.
Maana haiko mkombozi wa dunia yote.
Ndio.
Mkombozi wa dunia yote son nom c'est qui? Jésus Christ.
Amen.
Mkombozi wa huku sie weusi ni nani? Ni Kimbangu. Mimi naona washangalia. Nyinyi mnawazaka juu yeye donge yeye akili yake juu ya bangi. Sana anaona mtu mweusi, anaona na mzungu, anaona na mwingine ati watu wanapishana.
Ndio.
Hawaonea, angalia kudamu, eske damu, eske huko mwenye kwa damu ya Lubundi.
Hapana.
Eske huko mwenye kwa damu ya Esasi.
Hapana.
Damu mwanadamu yoyote iko damu ya rouge.
Ndio.
Mwanadamu ni mmoya.
Ndio.
Alitokaka mtu mmoya.
Ndio.
Sio vile kose.
Ndio.
Mwenye banaita Noa. Noa sinyo alitosha watu watatu.
Ndio.
Yafeti kama na nani na mubale watoto wa Noa mkatoka na mweusi.
Ndio.
Walitoka mtu mmoja.
Ndio.
Mkombozi wa huku ni Kimbangu, mkombozi wa wazungu ni mtu fulani, mkombozi wa wazungu ni Yesu. Uko farceur wewe.
Kepae.
Païen notoire. Tuchome bavuta bangi.
Tuchome.
Tuchome barasta.
Tuchome.
Mkombozi ni mmoja.
Ndio.
Son nom c'est qui? Jésus Christ. Ngoni basomea hapa verset.
Ndio.
Mkombozi ni mmoja, mtu asikuwa yeye.
Ndio.
Kuko mkombozi wa beusi na wa bazungu, na wa bambute. Ile mwa hii dunia muko jua moya. Mwa hii dunia muko mai moya.
Ndio.
Mwa hii dunia muko kweli moya. Mwa hii dunia muko bongo moya.
Ndio.
Mwa hii dunia muko na Mungu moya.
Ndio.
Mwa hii dunia muko mkombozi moya. Kama ni mkombozi wako pia tuonesha hapa kama ni mkombozi yaye. Il y a un seul sauveur. Seul sauveur, son nom c'est qui? Jésus-Christ. Tuchome barasta.
Tuchome.
Tuchome bavuta bangi.
Tuchome.
Barasta ni bavuta bangi.
Ndio.
Nimesema wenye wanauzishaka bangi mu Butembo ni barasta.
Ndio.
Tunakamata hapa andiko. Il faut mjue vérité. Mulisema mtanikimbia kwa mie njoo hapa kuvesi ya mie. Bavuta bangi, ba Butembo, njoo barasta.
Ndio.
Ngwani kusomea hapa andiko sasa. Ninakuchoma, tuchome hii rasta.
Tuchome.
Ninakusomea hapa andiko ya kuonesha jinsi mkombozi ni mmoja. Tite chapitre 2 verset 13. Biblia inasomeka hivi: tukitazamia tumaini la baraka na kuonekana kwa utukufu wa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ndio. Ah.
Aseme Mwokozi ni mmoja. Il y a un seul sauveur. Kuna mwokozi mmoja. Jina lake nani? Yesu Kristo. Tuchome Kimbangu, tuchome Lumumba.
Tuchome. Tuchome.
Watu wanasema na Lumumba ni mkombozi. Bo, mimi niko Mkristo najua mkombozi wangu ni nani? Ni Yesu. Kwa unakia ni kazi yako Lumumba. Lumumba naye ni mkombozi. Bo, alikuwa mkombozi wangu nini?
Uni.
Njoo niko piaka, sasa inakosa siko okay. Salut.
Prédication.
Prédication. Vous avez une question? Posez la question.
Ah, je pense.
Tuchome wa témoin de Jéhovah.
Tuchome.
Alléluia, alléluia.
Amen.
C'est un frère. Il y a un seul sauveur.
Ndio.
Son nom c'est qui? Jésus-Christ. Hapana Kimbangu.
Ndio.
Hapana nani? Kimbangu.
Ndio.
Un seul sauveur. Eh? Wote walishaka kufa lakini Jésus iko hai.
Ndio.
Jésus iko hai. Kimbangu alishaka kufa, alishaka oza.
Shaozi.
Alishaka oza hiyo.
Ndio.
Si ndio vile?
Ndio.
Oh, tunakia wafundisha asili, mkuwe na kula vitu vichakula vya zamani ni sisi tunavikulaka tu. Sisi tunakulaka tu wehama, tunakulaka na maharagi, nikipenda natiamo na mafuta, nikipenda sita itiamo hata. Kisi mie ninapenda.
Ndio.
Haiko nyenjo mnakia tufundisha asili peti.
Ndio.
Mwache bangi.
Bangi.
Tuchome mafuta bangi.
Tuchome.
Mkuwe na kula machakula yenye haina mafuta, mkuwe na kula machakula yenye hamuna chumvi, basi nyenjo mtatufundisha vile kweli.
Ukona
Walianjaka tufundisha vile zamani na tuchingali kwa école primaire.
ndio. Mbele.
Haleluya, haleluya. Oh, turudilie zamani yetu, turudilie asili ya kweli. Wewe unajua asili ya kweli. Nilikuuliza question moja petit. Wewe petit mvuta bangi, nikakuuliza question. Mnipatie nani eske mwasili watu walikuwa na wanavalaka manguo mpaka sasa ye na kweli walikuwa na bavalake. Na sasa wewe unasema unakia okoa watu mwasili ya kweli. Jua nini unavala? Anja tosha manguo yako we. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani Yesu yeye ndio Mwokozi. C'est lui le Dieu vivant.
Amen.
Le Seigneur des Seigneurs. Akose niwapatie ile verset ya kuhakikisha pale.
Ndio.
Kwani wapatie ile verset hapa. Jésus. Ufunuo chapitre 17 verset 14. Tuangalie Mungu wa kweli kama ni nani. Watuachie Mungu wetu eh?
Ndio.
Eh? Unajua na sisi tunaamini Yesu. Wewe ulisema Yesu ni wa wazungu, jua nini unamwamini tena?
Bwana.
Parcere we. Wengine wanaona watu wanaona jifofile fofile mu Yesu wetu we.
Ndio.
Kama unakatala Yesu mkatale.
Ndio.
Lakini sisi tunajua Mungu ni mmoja.
Ndio.
Uko unafanya masambula unajua kama Yesu ni nani.
Nani? Ndio.
Nyewe wa mizilima mnafanyanga sambula mnajua kama Yesu ni nani.
Ndio.
Mimi mnajua kisi ndio mwenye iko yulu ya wote.
Ndio. Ndio.
Mfunuo 17:14 inasomeka hivi. Hawa bavuta bangi watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio.
Aseme wale hata unashimama unapigana na Yesu hautawezaka Yesu.
Amen.
Eba mama, Mungu mwenye iko yulu ya mingu yote c'est le Seigneur Jésus.
Amen.
Mbali na Yesu hautapataka Mungu mwingine.
Haiko.
C'est lui le seul, le Dieu vivant, le roi des rois, le Seigneur des seigneurs.
Nyere. Amen.
Mungu wa kweli ni Yesu.
Ndio.
Yeye ndio mfalme wa falme.
Ndio.
Mwenye iko yulu ya vilimu vyote.
Ndio.
Son nom c'est qui? Jésus Christ.
Yesu Kristo.
Tuchome nyabandu.
Tuchome.
Tuchome nyamisa.
Tuchome.
Tuchome barasta.
Tuchome.
Tuchome barasta.
Tuchome.
Kweli kweli nawaambia kweli.
Ndio.
Barasta wote wa Butembo ni wavuta bangi.
Ndio.
Na kama unapenda kudeba mais voici ici.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Barasta wote wa Butembo ni wavuta nini? Bangi.
Ndio.
Oh, tusirudilie asili yetu, turudilie asili, asili yetu ndio hapa. Mnasema mnarudilia asili tena Mungu anaenda kumoto. Nipatie hata asetre moja mwenye aliendaka kumoto.
Ndio.
Asili, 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 asili mwasili yetu mko moto.
Hapana.
Wanashambikana kumoto. Jua wajua kama na asili ni nini? Ni nini?
Ndio.
Tuchome barasa.
Tuchome.
Tuchome barasa.
Tuchome.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Barasa wote wa Butembo ni wavuta nini? Bangi. Barasa wote wa Butembo ni wavuta nini? Bangi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Lakini mkombozi ni mmoja.
Ndio.
Jina lake nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Turudilie asili tena wanashambikana kumamoto. Asetre gani ndio alishambikanaka kumoto?
Farfere.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Il y a un seul Dieu.
Ndio.
Son nom c'est qui?
Yesu Kristo.
Jésus-Christ. Tuchome Kimbangu.
Tuchome.
Tuchome Kimbangu.
Tuchome.
Kimbangu hata kuwaka mkombozi wa dunia hata siku moja. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ona watu wazima biko naingia mchisomo na abavale viatu. Siku moja mtakanyagaka mkura. Mungu anakupatia akili ya kutengeneza kiatu, unaingia mkisomo na uvale nini? Viatu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huko naogopa kura. Kura utakanyagaka mzumari una regrete.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Il y a un seul sauveur.
Zaidi. Ndio.
Son nom c'est qui? Jésus-Christ. Point. Na kama unapinga, enda ambia baba yako basi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndio.
Inakamata Eja. Eja chapitre 1, chapitre 5 verset 20. Musikie Mungu wa kweli kama ni nani. Son nom c'est le Seigneur Jésus.
Inasemeka hivi, nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja naye ametupa. Unaona sasa wengine wanasomaka ile verse.
Ndio.
Waseme Yesu yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ni mwana wa nani? Wa Mungu. Si wakati wanasema mwana wa Mungu tunajua kama maana ya kusema mwana wa Mungu ni nini.
Ndio.
Ndio wao unabakiliaka tu pale.
Ndio.
Unasema hapana, Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu. Unabakia tu pale.
Pa.
Na sasa tunakusomea verse kusema Yesu ni Mungu. Anasema hapana, hawezi kuwa Mungu.
Weza kwa Mungu.
Yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Wengine wanakuwaka huko wanasema Yesu yeye ni nabii.
Ndio.
Ni nabii.
Ndio.
Wengine wanasema hapana, Yesu yeye ni mwana wa Yosefu. Ndio. Hauna akili, lakini sie tumejua kwamba Biblia inasema kwamba Yesu ni yote ndani ya nini? Yote ile tu. Ni Mungu ndio yote.
Ndio.
Yesu yeye ni kama mwana, yeye tena ni baba, tena yeye ni Yesu ni vyote.
Ndio.
Acha nikusomee sasa verse. Na kama utauliza, kama utakuwa na ulizo, okay, unakuja uliza, paske yenye tuko nasema hapa ni kweli.
Anatoa ulinzi. Ndio. Ndio.
Mwenye iko na kweli jana kuyaka public haiko kujificha mwa nyumba.
Ndio.
Mimi nakwambia kweli yeye. Ile ndio verite.
Ndio.
Unaona wabibole. Wabibole mwenye iko na verite jana kuyaka public.
Ndio.
Tunapitaka huku tuko natafuta mwenye iko mu verite.
Ndio.
Kama unajua mu verite pia tufanye na wewe deba.
Wewe
Wengine walikuwa kwa mjoba perepeto kama joba parele farser.
wafase
Wanaona wakiza nishindo wako wanasema Jacob utakufa.
watakufa,
Tutakuombea utakufa jinsi Igwe alikufa na wewe utakufa. Ikisha nishindo wako. Sasa tunakupatia mwezi na umekufa.
ishaisha.
Si mimi niko naishi.
Ndio.
Si hatuogope.
Ndio.
Mwenye iko na kweli ndio anakiaka tetea kweli ya public.
Ndio.
Kweli inaoneshewaka public.
Barabara.
Mubara hapa public.
Ndio.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ah.
Na mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Ndio.
Petre.
Ndio.
Kama unaona ninapinga, unapinga plito, kuyaonesha na kweli yako.
Ndio kweli yako.
Kuyaonesha kweli yako.
Ndio.
Mimi unasema uko na kweli, unasema bwana, maneno ya Mungu haiko ya kubishana. Ama maneno ya Mungu haiko ya kufanya nini?
Ya kubishana.
Eske maneno ya Mungu watu wabishanake?
Watu wanabishana.
Watu msomee verse hapo.
Ndio.
Nikamatia Actes des Apôtres 17:17. Watu wabishanake kwa maneno ya Mungu. Wewe ndio mjinga ya usomake Biblia. Mwenye iko na verite anakiaka ionesha a public.
Ndio.
Sisi tumekuja hapa kuropo paske tuko na verite.
Ndio.
Walisema waseme watatukimbiza kama njoo baraza bavuta bangi ni mie njoo huyo hapa tumekuja mkie tuone, mkie tukimbize. Basi watakia tumaliza, wanaleta maesprit zao.
Ndio.
Wanaleta wale maesprit zao.
Basi
Soma Actes des Apôtres 17:17. Inasomeka nini frère?
inasomeka hivi: basi katika sinagogi
Oui papa, twende. Katika sinagogi ye Paulo tuko na ujifunza sisi kubishana kwa maneno ya Mungu ni dhambi. Ndio.
alibishana na Wayuda,
Alibishana ye Paulo alibishana na Wayuda
nao wenye kumwogopa Mungu,
nao wenye kumuogopa Mungu, ndio.
na kila siku
Na kila siku katika soko ye Paulo alikuwa anabishana na watu.
katika soko. Ndio.
Kubishana maneno ya Mungu haiko nini? Haiko dhambi.
Dhambi.
Sawa, unataka sema kwa maneno ya Mungu mjisomo chako, padri anakuambia aseme, oh hapana, maneno koko koko, maneno ya Mungu watu mtu usikwake anasema kwa maneno ya Mungu utakufuru.
Ndio.
Tuchome vipadri.
Tucha.
Padri akikwambia vile ukamate makanzu yake umpige jido, juu ajue maneno ya nani?
Ndio.
Ya Mungu.
Waja na mulikanza hamna kitu ndani.
Hamna kitu.
Ndio.
Kubishana kwa maneno ya Mungu haiko dhambi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Aini.
Sisi tuko naenda kuonesha kwamba Yesu yeye peke peke ndio Mungu wa nini? Wa kweli.
Wa kweli.
Wani kusomea sasa hivi verse sasa. Tunaisoma hapa.
Ndio.
Eja chapitre 5 verset 20. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili ili tumjue yeye aliye wa kweli.
Ndio. Ndio.
Nasi tuko ndani yake aliye wa kweli, ndani ya mwana Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Yesu anasema yeye ndiye, Biblia inasema Yesu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini?
Ndio. Kweli wa milele.
Yaani Mungu wa kweli, mtupatie jina Mungu wa kweli mwingine.
Leta verse ya Mungu wa kweli mwingine ni nani?
Leta tu verse. Mungu wa kweli mwingine ni nani? Mbali ya Yesu ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Yesu ndio Mungu wa kweli na yeye ndio Mungu mkubwa.
Ndio. Ndio.
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Ndio.
Wewe kukuwa naomba kama unakuwa naomba Mungu mwingine mbali na Yesu, unapotezaka muda yako bure. Mungu wa kweli mwenye unapasha omba ni Yesu Kristo.
Ndio.
Na Yesu wakati alisema munapoomba, omba Baba yetu uliye wapi?
Ndio. Mbinguni.
Yohane 14:14 anaenda onesha kama ule baba ni nani. Anasema na mkiomba lolote kwa jina langu mimi Yesu nitalifanya.
Ndio.
Vile yeye ndio Mungu nini? Baba. Yeye ndio Mungu nini? Baba. Mungu wa kweli ni Yesu Kristo.
Amen.
Hapo tulikuwa naomba wa malaika, tuchome wa malaika.
Tuchome.
Tuchome wale mbele.
Tuchome.
Tuchome Nyaminji.
Tuchome.
Nyamirembe.
Tuchome.
Katunanzira.
Tuchome.
Nyamiisa.
Tuchome.
Nyamikende.
Tuchome.
Kitasamba.
Tuchome.
Nyalianga.
Tuchome.
Nyamulagira.
Tuchome.
Muhima.
Tuchome.
Muogoria.
Tuchome.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunawachoma kwa jina nani? Ya Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Haya tulikuwa naomba kila mtu alikuwa naomba tuye sasa wale mbele watakufanya nini?
Wanatusaidia kumii.
Na tulikuwa naomba malaika. Wanakuambia tupatie hata verse wapi ndio Yesu alisema uombe wa malaika?
Leta verse.
Tuchome Muhima, Kitasamba, Nyamiisa, Nyamulagira, Nyalianga, Muhima, Nyamikende, Katulika Nzira.
Tuchome. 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 Tuchome.
Maana yote ni vyombo vya nani? Vya shetani. Kwa naomba Mungu mwenye alikuumbaka.
Ndio.
Jina lake nani? Yesu Kristo.
Kristo.
Hapana kupoteza wakati kwa wale mbele, wale mbele, wale mbele kule. Toka kule na wale mbele yako wewe. Pumbafu. Biblia inakuita uko pumbafu. Omba Mungu wa kweli.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani Yesu Kristo yeye ndio Mungu mmoja.
Ndio.
Un seul Dieu.
Ndio.
Ndio maana tulisema kanisa yote ya kusema Mungu ni utatu ni ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Kila kanisa kusema Mungu ni utatu ni ya nani? Ya shetani.
Ya shetani.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba, Mwana, la Roho Mtakatifu. Bila nafika kwa altare shavuta bangi ya tro. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi wote. Amina. Luchiru. Amina.
Michiru.
Kutokujua, lakini sisi tunajua Mungu ni mmoja.
Ndio.
Kwa Biblia inakwambia sema il y a un seul Dieu. Wewe unasema Mungu alikuwa niko kwa Yesu alikuwa kudunia na baba yake niko mbinguni na Roho Mtakatifu na iko kule Mangurujipa. Ile ni kutokufanya nini? Kujua. Mais Biblia iko clair. Dieu est esprit. Hapana Dieu sont esprit. Dieu est esprit.
Esprit.
Maana esprit moya. Omuma. Il y a un seul Dieu.
Ndio. Ndio.
Son nom c'est qui? Jésus-Christ.
Ndio.
Ule ndio Mungu ambaye mnapasha uomba. Hapana kuomba wale mbele.
Ndio.
Biblia inasema Yesu Kristo, ngoja niwasomee ile verse.
Ndio.
Wa Filipi chapitre 2. Philippiens chapitre 2. Tuko naenda tuko naonesha makweli hapa ma frère.
Ndio.
Mtu asikudanganye tena. Mungu wa kweli jina lake nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Bila kudanganyiwa, usidanganyiwe tena. Mungu wa kweli jina lake Yesu Kristo. Wakati unaomba usiombe lumungu lwengine, omba un seul Dieu. Son nom c'est Jésus.
Amen.
Inasema hivi wa Filipi 2:10, hata kwa jina la Yesu. Nianze kwa verse 9. Ndio kukue butamu parce que Yesu iko butamu.
Choma choma.
Kwa hivi Mungu vile vile alimtukuza na kumupa jina lililo juu ya majina zote.
Ndio. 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 Ndio.
Mwenye iko na jina yenye iko juu ya majina zote. Unasikia pale kwenye verse inaanzia.
Ndio.
Na kwa hivi Mungu alimtukuza. Nairobi Chiru inakuwa nasema hapo. Au sikia Mungu alimtukuza. Hapo Mungu alimtukuza. Hajue, hayakasoma haji la jua verite ya Biblia gisi. Mungu alisema mkitabu cha Isaya kwamba yeye mwenyewe atafika mbinguni hapa kudunia na kujitukuza yeye mwenyewe.
Yewe.
Mungu anasoma Biblia.
Ndio.
Wanaona kwambia kula mavi. Na mavi tu unasema amen. Hamsomake njoo Biblia.
Ndio.
Mungu anasoma nini? Biblia.
Ndio.
Wewe unasoma Biblia.
Utakuwa momo haka za siri.
Ndio.
Basi si hakuna mwenye tudanganya.
Hapana.
Wa teolojia wote tunawachoma kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Kwa mtu unaenda ku teolojia unafanya venda, unaenda ku teolojia venda, umefanya venda ya teolojia uko na hasa unakuja unafika hapa mwingine unasema nimemaliza masomo yangu venda kwa masomo. Hasa unakiwa unasema mwanamke na mwanamke wote wafunge ndoa wapandaneko, nao ni watu. Na Injili inasema amen. Ule ndio mwenye alifanya venda kwa masomo. Chipata cha dume chinapandaka kudiki. Eh? Kuku ya kuku ya kuku jogoo inapandaka kudiki.
Ndio.
Ng'ombe dume inapandaka kung'ombe dike. Sasa wewe unakia sema mwanamke na mwanamke wapandaneko. Tuchome wa teolojia.
Tuchome.
Mjue verite.
Ndio.
Mkuwe nasoma njo Biblia. Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa Biblia inasema hapa, basi kwa hivyo Mungu amemtukuza vile vile na kumpa jina inayokuwa juu ya majina zote. Vile vile kuko vadiwa frère, mwa hii dunia muko jina tu moya, un seul nom, one name, un seul nom, jina moya yenye Wakristo wa kwanza walikuwaka na wanaombaka.
Ndio. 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 Ndio.
Sie kukisomo chetu tunaevokaka jina ya Yesu.
Ndio.
Unajua kuevoke jina ya Yesu, kama unapenda utukute, tunakuonesha Jésus c'est le Dieu, iko Mungu.
Ndio. Ndio.
Sie tunaevokaka jina ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo.
Biblia inasema amepewa jina inayokuwa juu ya majina, jina inayokuwa juu ya jitasamba, inayokuwa juu ya maasetre wote, inayokuwa juu ya majina ya mamalaika wote, ni jina moya.
Zote. Ndio. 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 Ndio.
Son nom c'est qui? Jésus-Christ. Vive Jésus-Christ! Vive Jésus-Christ! Vive Jésus-Christ! Vive Jésus-Christ! Vive la vérité! Vive la vérité! Vive Jésus-Christ! Vive Jésus-Christ! Haleluya!
Amen.
Asema anakuwa na jina yenye iko yulu ya majina zote.
Ndio. Zote. Ndio.
Ile ya setre wote tunawakanyagia kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu Kristo.
Kimbangu tunamkanyagia kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu Kristo.
Lumumba tunamkanyagia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
Thomas Sankara tunamkanyagia kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu Kristo.
Anuarite Nengapeta tunamkanyagia kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Maria wa Katolika tunamkanyagia kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Lakini kuna jina moja.
Ndio.
Un seul nom, c'est le nom de Jésus-Christ.
Ndio. Yesu Kristo.
Wakati Mungu anatembea utembea na Yesu. Kaka mtu asikwambia aseme utakuwa tomate, utakuwa tomate, utakuwa tomate. Inaomba kuwa navuta na kubangi, utakuwa andi. Tembea tu na jina ya Yesu inatosha.
Ndio.
Jina ya Yesu ni dawa.
Ndio.
Jina ya Yesu inatosha.
Ndio.
Jina ya Yesu ni nini? Dawa. Haleluya.
Amina.
Amepewa jina inayokuwa juu ya majina zote.
Ndio. Zote.
Un seul nom.
Ndio.
C'est le nom de qui?
Yesu Kristo.
Jésus-Christ. Na mtu asikusumbue kwa naomba, hapo kwa naomba wanyabe nyabandu, onyabandu, kwa naomba wajinasamba nyamisa nyamirembe. Katolika nzira. Nyoko nyoko nyoko. We, weye weye. Kwa naomba Mungu mmoja.
Ndio.
Jina lake ni nani? Yesu Kristo.
Kristo.
Mwenye iko na majina za yulu, mwenye iko juu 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 sana kuliko wote. Jina lake nani? Yesu Kristo.
Kristo.
Yeye ndio iko na jina, le nom au-dessus de tout nom.
Ndio. Ndio.
Il a un nom au-dessus de tout nom.
Ndio.
Jina iko yulu ya ancêtre yote. Tuchome ya ancêtre yote, tuchome ancêtre wote.
Tuchome. Tuchome.
Il y a un seul nom. Il a reçu un nom au-dessus de tout nom.
Ndio.
C'est Jésus-Christ, le Dieu vivant, le Seigneur des Seigneurs, le Roi des Rois.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Vive Jésus-Christ! Vive Jésus-Christ! Vive Jésus-Christ! Vive Jésus-Christ! Vive la vérité! Vive la vérité! Yesu Kristo ndio Mungu wa nini?
Wa kweli.
Wa kweli.
Ndio.
Hapana waancêtres. Wanapoteza wakati eka tatakulu, tatakulu na masaano tatakulu. Ili kupoteza wakati.
Ndio.
Il y a un seul nom au-dessus de tous les noms.
Ndio. Ndio.
C'est le nom de Jésus-Christ.
Yesu Kristo.
Alléluia.
Amina.
Merci beaucoup.
Ndio.
Acha nimalizie verset. Kumalizia verset inasomeka nini?
Ndio.
Inasema hivi, bwana pasome. Je dois lire ça pour la meilleure compréhension.
Ndio.
Ah, Yesu niwaambie sana ba frère.
Mtu asikudanganye, Yesu ni wa vrai, Yesu ni wa vrai. Aseme sasa, na kila goti lipigwe kwa jina la nani? La Yesu. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu yeye ni nani? Ni Bwana.
Ndio.
Kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni nani? Ni Bwana.
Bwana
Kila goti, kumbe nyie wote sasa niko nasema mnapiga magoti kwa jina la nani? La Yesu.
la Yesu Kristo.
Obo chimbangu sema nasikaka jina ya Yesu, wote wanaanguka chini.
Ndio.
Wale mbeli wote wa mwi dunia. Ndio maana nimefika hapa leo. Maesprit zote ziko hapa Mropo VGH zinapiga magoti kwa jina la nani?
La Yesu Kristo.
La Yesu.
Ndio.
Na kila ulimi unakiri kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana. Kumbe Yesu ndio Bwana kweli.
Ndio.
Kumbe Yesu ndio Bwana.
Ndio.
Nitafutie Yeremia 10:10. Ah, kumbe Yesu ndio Bwana.
Ndio.
Kumbe Yesu ndio Bwana. Aseme na kila ulimi, que toute langue confesse que Jésus est le Seigneur. Sasa tunajua ule, tunapenda tujue kama ule Seigneur ndio kusema nini.
Ndio.
Bwana ndio kusema nini? Eh? Aseme Yesu Kristo iko na jina nyingi yulu ya majina zote. Mtu asikudanganya aseme kuko jina lingine mbali na jina ya Yesu. C'est seulement le nom de Jésus. Jina ya Yesu moya, eri nariuma. Eri nariuma. Yeremia 10:10 aseme na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ndiye nani? Bwana. Yeremia 10:10 inasomeka nini?
Inasemeka hivi, lakini Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Oui. Aseme Bwana yeye ndiye Mungu wa nini?
wa kweli,
Aseme na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni nani? Ni Bwana. Hivyo Yeremia anaenda kionyesha wazi kwamba ipo Bwana yeye ndio Mungu wa nini? Wa kweli.
wa kweli,
Maanake Yesu ndio Mungu wa nini?
wa kweli.
Wa kweli. Unasikia hata hiyo comprehension?
Ndio, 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 ndio.
Ah, tuko watoto wa Yesu kabisa. Yesu ndio Mungu. Hapana wale mbeli. Hapana waasetre. Tuchome waasetre.
Tuchome, tuchome.
Tuchome waasetre. Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndio,
Kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu ni nani? Ni Bwana. Bali na Yesu hakuna mwingine.
ndio.
Il y a un seul nom au-dessus de tout nom. C'est le nom de qui?
Yesu Kristo.
Jésus-Christ. Hakuna jina yengine. Nikamatie Matendo ya Mitume 4:10, 4:12. Hakuna jina yengine hapa kudunia wadi mbali na jina ya nani? Ya Yesu. Ba frère wa kucheza mangula, mjikunie Jésus. C'est Jésus le seul Dieu. Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Sa uko na Jésus tembea na uko na sécurité. C'est seulement Jésus le seul sauveur, le Dieu tout puissant. Wengine wanasema haiko Dieu tout puissant. Kia tukupatie maverse.
Ndio,
Mungu anajifunza Biblia. Ambapo kuko mwingine Mungu mwenye iko yulu ya Mungu, Mungu mwingine. Kale kama njoka perpetua.
ndio.
Nikamatia Actes des Apôtres 4:12. Inasomeka nini frère?
Actes des Apôtres 4:12 inasemeka hivi: wala hakuna wokovu katika mwingine.
Oui frère, vas-y. Aseme hakuna sali mtu mwingine hapa baseme hakuna sali katika mwingine. Tutaangalia mwenye biko nasema aseme hakuna kuokolewa katika mwingine.
Ndio,
Tunataka jua kama tutaokolewa munjia ya nani?
ndio.
Ndio, wala hakuna wokovu katika mwingine, ndio.
Wala hakuna wokovu katika mwingine, kwa maana hakuna jina lililo chini ya mbingu
Oui frère. Ndio. Walilopewa watu,
walilopewa watu tupate kuokolewa nalo.
maana hakuna jina lingine walilopewa watu tupate kuokolewa nalo isipokuwa jina ya nani?
Ndio, ya Yesu Kristo.
Bali Mungu wa kweli ni Yesu. Mungu wa Yesu. Ba frère, sasa utakuwa naomba omba tu Yesu, baba yangu, baba yangu uliye mbinguni, jina lako Yesu Kristo. Aseme hakuna jina yingine. Pengine baasete wote wanakuwa chini ya jina la nani?
Yesu Kristo.
Tunasomelea babuta bangi. Kuko jina moya, na ile jina ambayo tumepewa tupate kuokolewa nalo ni jina ya nani? Ya Yesu Kristo. Muvute bangi polepole petit, jina ni moya, un seul nom.
Ndio, Yesu Kristo.
C'est le nom de qui? Jésus Christ. Haleluya.
Amina.
Nani anastahili kuabudiwa?
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu wa kweli?
Yesu Kristo.
Nani aliumba mbingu na dunia? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nani ndiye Mungu Baba?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu anayekuwa na jina anayekuwa juu ya majina zote? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Hata kama unapinga, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli.
Yesu ndio Mungu wa nini? Wa kweli. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunawasomea ingine verse hapa.
Ndio.
Romains chapitre 9. Romains chapitre 9. Ah, maneno ya Yesu iko vrai. Hakuna mwenye atatuwayaka.
Ndio.
Tuchome wa Katoliki.
Tuchome.
Wakusema Mungu ni wangapi?
Ni watatu.
Ni utatu. Mungu ni mmoja. Mwenye aliumba mbingu na dunia, muko jua moya. Mungu watakuwa watatu tena yeye.
Ndio. Hapana.
Okay, inasomeka hivi. Romains chapitre 9 verset 5. Ndiyo na baba. Ah, verset 4 sasa, walio Waisraeli wenye kukama wana, wenye utukufu na maagano, wenye kupewa sheria na utumishi wa Mungu na ahadi, ndiyo na baba ni wao. Na katika hawa alitokea Kristo. Alitokea nani?
Kristo.
Kristo kwa namna ya mwili, aliye juu ya maneno yote, Mungu mubarikiwa kwa milele.
Ndio. Amen.
Aseme Yesu ndio mwenye iko juu ya maneno yote.
Yote.
Mungu mubarikiwa kwa nini? Kwa milele.
Amen.
Romains chapitre 9 verset 4 à 5.
Ndio.
Yesu ndio Mungu mubarikiwa mwenye iko yulu ya nini? Ya vyote.
Ndio.
Wavutabaki wanasema hapana, aseme Yesu kuko mwenye iko yulu yeye. Mbona sasa Biblia inasema yeye ni yeye ndiye aliye juu ya yote.
Yote.
C'est Jésus Christ.
Kristo.
Wakati utakuwa naomba, évoquer le nom de Jésus, il sera sauvé.
Ndio. Ndio.
Atakaye hakika atakaye ita jina la Bwana atafanya nini?
Ataokolewa.
Ataokolewa. Ndio vile Biblia imetuambia Bwana, kuna Bwana mmoja na ule Bwana jina lake nani?
Ndio. Mmoja.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Biblia inasema anayeita jina la ule Bwana, Bwana ni mmoja, vile mwenye unapaswa kuwa naomba. Son nom c'est Jésus.
Amen.
Kamata basi pale Romains chapitre 10 verset 13. Tuangalie sasa Biblia inasema tukue na évoquer jina. Mwa hii dunia muko jina moya. Solution kuma problème zako c'est le nom de Jésus.
Ndio.
Mbali na Yesu hakuna. Nyewe unadhanianga Yesu ndio mwenye iko huku misomo kweli. Kule kuko ndio business. Wanakuletea Yesu wacha mchapo wa marmite, wanakwambia umuuze msengi mili wala di mili. Ile ni biashara, ile haiko ya Yesu vile.
Ndio. Ndio.
Mesia tuko na Mungu wa kweli.
Ndio.
Lesele ndiye mwenye unaevokea na kuya na kujibia. Ah, c'est ça. Haleluya, haleluya.
Amen.
Oui, inasomeka nini frère? Wa Roma 10:13 inasomeka nini?
Inasema hivi: kwa sababu kila mtu
Oui papa, vas-y. Kwa sababu kila mtu, oui frère, anayeitia kikonge evokera, ndio jina la Bwana.
anayeitia ndio jina la Bwana ataokolewa.
Verset iko très clair ba mama.
Ndio.
Ukipenda upate solution kutatizo nyuko nayo.
Ndio.
Verset inasema ita jina la Bwana.
Ndio.
Na tuna Bwana mmoja, jina lake ni nani?
Ndio. Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Aseme évoquer le nom du Seigneur.
Ndio.
Unajua kuevoke?
Ndio.
Wanaevoke namna gani? Hivi, hivi.
Ndio.
Ah, well, on. Mwikuye kujisomo na kuonesha kisi banaevokaka.
Ndio.
Yesu mwenye mnakuwa naye mjisomo haiko njo Yesu.
Ndio.
Ule ni Yesu wa biashara, Yesu wa marmite.
Ndio. Yesu bandia.
Tuchome Yesu wa marmite.
Tuchome. Yesu bandia.
Yesu bandie, Yesu wa marmite.
Ndio.
Aye watu washakufuru kwa. Ona mtu wa Mungu anapata mshanje mu marmite. Ah.
Moshe.
Kama unaona tengeneza Mungu hapa Murida Mbiase, utumetengeneza Mungu na unapita naye huku kuna muujisha. 10,000 francs, 10,000 francs Mungu wa marmite.
Tuko na boda boda leo.
Njoo huyu Mungu wa marmite mwenye wametengenezea hapa Murida Mbiase. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuchome wa hypocrite. Wale nao ni wa hypocrite.
Tuchome. Ndio.
Tuchome wa hypocrite.
Tuchome.
Ile nao ni bango.
Ndio.
Lakini il y a un seul nom au-dessus de tout nom.
Ndio. Ndio.
C'est le nom de Jésus-Christ.
Amen.
Mtu asikudanganyake tena.
Ndio.
Na wakati umeamini Yesu, ni sharti ubatiziwe kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Maana Biblia inasema wote wenye waliaminiaka Yesu mu Biblia, wote wakabatizwa kwa jina la nani?
Ndio.
La Yesu Kristo. Ngoja nikusomee na ile andiko hapo. Basi usizanie tuko na créer, sie tunatembeaka na Biblia na hakuna mwenye anaweza tudanganya hapa.
Ndio.
Mwa hivi ile ya Butembo yote, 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 yote.
Ndio.
Niliwaambiaka mwa hii Butembo hakuna pasteur soit un prêtre qui peut nous tromper, hakuna.
Ndio.
Alléluia, alléluia.
Amina.
Ngoja niwasomee ile verset. Un verset est ici. Actes des Apôtres chapitre 2 verset 37 à 38. Wakati waliposikia maneno haya, wakachoma katika mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tufanye nini?
Petro akajibia, tubuni mukabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, ndipo mtapata ondoleo ya nini? Ya dhambi.
Ya dhambi zenu.
C'est ça la vérité.
Ndio.
Wote wenye walibatizwa mu Biblia walibatizwa kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Hakuna mwenye alibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wewe mwenye ulibatizwa vile, tuletee verse mwenye alibatizwa vile.
Matayo.
Leta nini? Verse. Bwana Yesu asifiwe sana.
Magharibi.
Yesu ndio Mungu wa nini?
Wa kweli.
Wa kweli. Wote wenye waliaminiaka Yesu wakajua kwamba kuna jina moja inayokuwa juu ya majina zote, na wakati waliamini kule Yesu wakabatizwa mjina lake.
Ndio. Yote. Ndio.
Ndio maana mitume wanatuambia hapa hii andiko, kwa niwapatie hapa. Wala tende soma kwa nikapande verse chapitre 19 Actes des Apôtres. Mwangalie jinsi na Paulo alikuwa anabatiza watu kwa jina la Yesu. Parce que Yesu ndio jina moja. Kama umependa Yesu, batiziwa mjina ya Yesu. C'est ça la vérité. Actes des Apôtres 19 1 mpaka 5 inasomeka hivi. Ikakuwa wakati Apolo alipofika katika Korinto, Paulo akikwisha kupita katika nchi za juu, akafika Efeso, akaona wanafunzi wengine, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini? Wakamjibu, hapana, hatujasikia kwamba Roho Mtakatifu yuko. Paulo akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohane. Paulo akawalisema, Yohane alibatiza watu kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja. Verse 5 ndiye Yesu Kristo pala. Verse 5, waliposikia watu wa Efeso waliposikia maneno haya wakabatizwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unasikia? Walikuwa na walishafanya nini? Walishabatiziwa. Yo mchezo wanasema hapana, mtu asimubatize mundusha alibatizo wao ya kabere. Ile ni mabongo. Vakasi mara tatu mtu abatizo wake ukibatiza ni mabongo ile.
Ndio.
Si ndio hapa wenye walikuwa kana walishakaamini Yesu.
Ndio.
Wanaro abayaka batiziwa walishabatiziwa mbatizo wa toba.
Ndio.
Yaani ya kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Me Paulo akafika tena akasema ni sharti muamini yeye atakayekuja ndiye Yesu Kristo.
Ndio.
Biblia inasema waliposikia maneno haya wakabatizwa tena kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Wakati umeamini Yesu, ni sharti ubatizwe kwa jina la nani?
Amen. Ndio.
Ya Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ngoja niwapatie verse ya mwisho hapa.
Ndio.
Wakolosai chapitre 3. Colossiens chapitre 3. Wakolosai chapitre 3 verset 18 17. Paulo wa mtume wa Yesu wanatuonya hivi, na kila kitu mnachokifanya katika neno fanyeni yote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sijui ile andiko pale. Aseme kama tuko wa Kristo, wa mitume wa Yesu walibatiza kwa jina la nani?
Yote. Ndio.
La Yesu.
La Yesu Kristo.
Aseme kama na sisi tuko wa Kristo, visomo vyetu tufanye yote kwa jina la nani?
Ndio.
La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Yaani kama tufanye yote kwa jina la Yesu, tuko muzambie.
Ndio.
Kama ni ubatizo tubatize kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ndio ile verite. Ipo mtapinga na ile kweli.
Hapana.
Verite njoo ile.
Ndio.
Mwenyewe ameamini Yesu ni sharti abatizwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu Kristo.
Ile ndio verite.
Ndio.
Ningoja nisome verse hapa ingine ya mwisho.
Ndio.
Waebrania chapitre 13 verset 7. Sikia gisi wanafunzi wa Yesu wenye Yesu alitumaka wanatuambia, kumbukeni waongozi wenu ambao waliwaambia ninyi neno la Mungu na kuangalia mwisho wa mwenendo wao. Fuateni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele. Haleluya, haleluya.
Amina.
Anasema sasa, nyie wenye Mungu anasema mnatuimite sie watoto sie wa mitume wa Yesu wenye Yesu alitumaka, tufuate imani yetu.
Ndio.
Aseme mtuige kama vile tulivyohubiri na nyinyi muhubiri vile. Kama mtulibatiza kwa jina la Yesu na nyinyi mubatize kwa jina la nani?
Ndio.
La Yesu.
La Yesu Kristo.
Petre.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Yesu ndio Mungu wa kweli.
Ndio.
Mbali na Yesu hakuna Mungu mwingine.
Ndio.
Ukiitika Yesu utaokolewa.
Ndio. Amina.
Ukiitika Yesu una uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Ukikatala Yesu utahukumiwa.
Ndio.
Na tumepewa jina moja, ndilo jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amina.
Hapana jina ya Kimbangu, hapana jina ya Basetre, hapana jina ya Balemberi, hapana jina ya wengine.
Ndio.
Tuna jina moja, c'est le nom de qui?
Ndio.
Jésus Christ.
Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nani anastahili Kuabudiwa? Yesu Kristo. Nani ndiye Mungu Baba? Yesu Kristo. Nani aliyeumba mbingu na dunia? Yesu Kristo. Nani aliyetuumba sote? Yesu Kristo. Hata kama unapinga, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Hata kama hautaenda mkisomo chetu, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Mungu wa kweli. Ndio maana kwa siku ya leo tulikia jiprésenter hapa paske watu tuliwalisema waseme tumekimbia, tukawaita kudeba wakaogopa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wanasema wanaogopaka paske ni wavuta nini? Bangi. Ndio maana sasa hii na sisi tunamalizia pale, lakini Yesu ndio Mungu wa nini? Wa kweli. Magharibi ya leo nyewe wenye mlitusikia, ubarikiwe na Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Shalom à tous.
Amen.